Nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana na mimi.
Utete nao Bwana,
E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana na mimi.
waibi
Waaibishwe, wafedheheshwe, wanaotafuta nafsi yangu warudishwe nyuma.
waibi
Waaibishwe, wafedheheshwe, wanaotafuta nafsi yangu warudishwe nyuma.
wawe,
Wawe kama makapi mbele ya upepo, wawe kama makapi mbele ya upepo, njia yao na iwe giza na utelezi.
maana bila sababu wamenifichia mtego, bila sababu wamenichimbia shimo, uharibifu wapate kwa ghafla, washangae na wavu walioutega uwanase wenyewe. Waaibishwe,
Waaibishwe, wafedheheshwe, wanaotafuta nafsi yangu warudishwe nyuma.
waaibishwe
Waaibishwe, wafedheheshwe, wanaotafuta nafsi yangu warudishwe nyuma.
nafsi yangu,
Nafsi yangu itamfurahia Bwana Yesu na kushangilia wokovu wa Mungu.
nafsi yangu,
Nafsi yangu itamfurahia Bwana Yesu na kushangilia wokovu wa Mungu.
mifupa yangu,
Mifupa yangu yote itasema, E Bwana, ni nani aliye kama wewe? Haleluya.
mifupa yangu,
Mifupa yangu yote itasema, E Bwana, ni nani aliye kama wewe? Haleluya.
haleluya.
Ni nani aliye kama wewe? Haleluya.
Jemedari wa vita,
Ni nani aliye kama wewe?
haleluya.
Haleluya.
Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Neno, neno la Yesu, neno la Baba. Wakati tunaimba hii mwimbo ya neno, tutakuwa tunatoa sadaka zetu pale. Bwana Yesu asifiwe. We are going to give our offering, or offerings if I should say. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Neno, neno la Yesu, neno la Bwana, Ninatangaza neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, bali neno litasimama. Neno, neno la Yesu, neno la Baba. Oh. Yende mbele injili ye, yende mbele, yende mbele injili ya Yesu, yende mbele, yaokoa injili ye, yaokoa, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa. Ndo maana tunawambia yaokoa, ndo maana tunawambia yaokoa, ndo maana tunawambia yaokoa, ndo maana tunawambia yaokoa. Oh, ni mupanga injili ye, ni mpanga, ni mupanga injili ya Yesu, ni mpanga, ni mupanga injili ye, ni mpanga, ni mpanga injili ya Yesu, ni mpanga. Ndo maana tunawambia ni mpanga, ndo maana tunawambia ni mpanga, ndo maana tunawambia ni mpanga, ndo maana tunawambia ni mpanga. Karibu mtumishi Gilbert kwa kuombea mahubiri ya leo.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa nafasi ambayo umetupatia. Tunasema asante kwa kipindi ambacho tunakifikia. Tunafika kipindi kizuri cha kuweza kusikia neno ambalo umeweza kuandaa. Baba, acha baraka zako zishuke hapa. Baba, acha yule ambaye anataka kutupatia neno la siku ya leo umwevike nguvu, useme na huko mbinguni na kwa microphone hapa. Baba, tunaomba uweze kutupatia masikio ya nje na ndani tuweze kusikia ile ambayo ni nini ambayo unataka kwetu. Tunachokataa ni nguvu zote za giza, tunazivunja na kuziteketeza kwa jina la Yesu. Tunaomba uwepo wako na Roho Mtakatifu ashuke na aweze kuwa mahali hapa hadi mwisho wa ibada ya siku ya leo. Tutasema asante. Tunaomba tukiamini ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, furaha ipo. Are we happy today? Looks like some people are not happy to be here. Bwana Yesu asifiwe. You need to show your happiness. The Lord is watching. The Lord is here. So show him that you are happy to be here. Bwana Yesu asifiwe. The breath that you are breathing, He is the one who is giving to you. All of us. So we need to appreciate our presence today. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, furaha ipo. Are we happy today? Pigia Yesu makofi basi. Hiyo makofi ni kama vile munapigia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ningelipenda tumupigie Kristo makofi. Tusimame sote tumpigie shangwe na vigelegele. Let's all stand up. Pigia Yesu makofi. Leo tutakwenda kujifunza leo kuhusu kuheshimu wokovu. Kichwa chetu cha leo ni kuheshimu wokovu.
Our theme of today is to obey salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heshima ya wokovu,
The respect of salvation,
ambacho ni kitu ibilisi amekiondoa ndani ya watu wengi.
which is the thing which the devil has removed among of many people inside them.
Heshima ya wokovu.
The respect of salvation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nitaongea kwa mfano
I will bring an example.
kati ya ndoa.
In marriage,
Wakati ambapo upendo ukikosekana ndani ya ndoa,
the time when there is no love in marriage,
kitu cha kwanza ambacho huwa kinaondoka ni heshima.
the first thing which leave is respect.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninaomba Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi.
I ask the Holy Spirit to be with us,
That's right.
Tuongee haya machache, hatutakawia leo.
to speak this if you won't take long today.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm asking you to give me your ears.
Ninakuomba unipatie masikio yako tafadhali,
Please, for your own salvation.
kwa ajili ya wokovu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Kati ya ndoa, kitu cha kwanza kuondoka wakati ambapo amani haiko ndani ya ndoa
In marriage, the first thing to live in marriage when there's no love is respect.
ni heshima. Na kitu cha kwanza ambacho huwa kinakuja wakati ndoa ama watu wawili ambao wanapendana
And the first things which come when people love each other
vile vile ni heshima.
also is respect.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Heshima ikitoka, hiyo inamaanisha upendo nao umefanya nini?
When there's no respect,
Umetoka.
That's right.
it means that there's no love also.
Na wakati unapochumbia mwanamke,
And when you want to marry a woman,
a woman, akikupenda atakuonyesha heshima.
when she loved you, she will respect you.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Kama alikuwa hakusikii,
If she didn't listen to you, when she loved you, she will start listening to you.
anapokupenda atakuwa anakusikiliza. Na atashindwa kusikiliza wazazi wake,
And she will fail to listen to her parents.
mwenyewe atamsikiliza tu ni mpenzi wake.
She will only listen to her lover, her husband.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama mwanaume akishamwambia kwamba siku fulani tutaoana,
And if a man says, one day, this day we get married,
mwanamke ataanza kuwaza
a woman will start thinking.
na ataanza hata kuuliza bwana,
And she start even asking the husband, will you have you already buy pots?
umeshanunua masahani, kuna kitanda kule, uko na nyumba kwenu.
Is there any bed there? Do you have a house?
Mwanamke ambaye ana akili.
A woman who's smart.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Heshima ndo itakuwa.
There will be respect.
Sasa katika ulimwengu ambao tulio nao, heshima kwa Mwenyezi Mungu imekosa.
Now, in the world which you are living in, there's no respect to God.
Na hiyo ni hasara kubwa sana.
And that is problem, danger.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu. Mungu anatenda katika fasi ambapo anaheshimiwa.
God, He does his work to the place where it's being respected.
Na Mungu
And God,
anashukia mtu ambaye
He fall on a person who respect him.
anamheshimu.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Na ndio maana maandiko akasema hivi,
This is what the scripture says.
wanawake,
Woman,
women obey your men, obey your husband.
wanawake watiini waume zenu.
Tusome hilo andiko.
Let me read this scripture.
Biblia yangu imebakia kunyumba, kwa hiyo niko na Biblia nyingine hapo. Najua ukishazoea Biblia inakuwa mzuri sana kupata maandiko. Nafikiri ni Waefeso 5.
Ephesians 5,
Tunasoma Waefeso 5 sura 25.
Amen.
5:25.
Tunaanza 22. Enyi wake watiini waume zenu
Enyi wake watiini waume zenu kama,
kama kumtii Bwana wetu.
haleluya Bwana. Sote tuko pale.
Amen.
Are we all there?
Amen.
Kwa hiyo Mungu ameleta ndoa kama mfano wa kanisa
So God bring marriages as an example of the church and the Christ.
na Kristo. Are we all there?
Amen.
Ndugu, soma tena.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Soma tena ndugu, soma vizuri.
Tunarudia tena. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Okay.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Mume ni kichwa cha mkewe,
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Kwa hiyo kuna ndoa hapa.
So there's a marriage.
Naye ni mwokozi wa mwili.
Haleluya Bwana. Nani mwokozi wa nini?
Wa mwili.
Nani ataokoa mwili wako?
Yeah.
Amen.
Haleluya Bwana.
Who is going to save your body?
Nani ataokoa mwili wako?
Amen.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Maana mwili wako lazima uokolewe.
Because your body, it has to be saved.
Please, I need another microphone.
Amen.
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Ndugu, soma tena, soma tena.
Tunasoma, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni.
Mume ni kichwa. Ngoja pole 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 nitafunga. Mume ni kichwa.
The husband is the head.
Mwanamke anapoheshimu mume,
When a woman respects her husband,
huyo mwanaume atakupatia kila kitu.
that husband will give you everything.
You see?
Amen.
Unapoheshimu mwanaume wako, na kama ana pesa, ana utajiri, ni lazima akupe kila kitu.
When you respect your husband, and if he has money, he's rich, he has to give you everything you need.
Hapa tunaambiliwa Kristo
Here we are being told Christ, he is the head of the body.
yeye ndiye kichwa cha mwili. Kama ukiheshimu kichwa, ni lazima kichwa kikuongoze.
If you respect the head, it must the head to lead you.
That's right.
Jamani, tunasikiliza?
Amen.
Amen.
Tukiwa wanadamu ambao tunaheshimu kichwa,
When we are human beings who respect the head,
kanisa ni mwili wa Kristo.
the church is the body of Christ.
Kanisa ni wewe,
The church is you.
kanisa ni mimi.
The church is me.
Hapa tunakutanana kama vile kanisa, tunasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu.
Here we meet together as the church. We are listening to the word of God.
Tunapotoka hapo,
When we get out of here,
tunatembea na kichwa
we are walking with the head,
ama tunatembea na Kristo ndani mwetu.
or we are walking with Christ in the house.
Na Kristo anapenda kwamba tuweze kumheshimu yeye kama vile kichwa.
And the Christ wants that. He wants us to respect him as the head.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Na hicho ndio kitu ambacho kimekosekana ndani ya ulimwengu.
And this is the thing which is not in the world.
Ndio maana Mungu ametuchagua katika kipindi hiki
This is why God has chosen us in this time, which is very hard.
ambacho ni kigumu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heshima katika ndoa imekosekana.
Respect in marriage is no longer there.
Na hiyo ikufundishe kwamba heshima kwa wanadamu, jinsi wanavyompenda Mwenyezi Mungu, nayo inafanya nini?
And let this teach you the respect in marriages is the same thing as to God.
Imekosekana. Amusikii mambo ya madivorce.
Don't you hear the thing of divorce?
Watu wanaachana.
People are separating.
Uende kazini ulize wenzako, huu ni mwanamke wako wangapi?
Go to work, ask your co-workers. Amen. Is this your second wife or husband?
But people are no respect again in marriages.
Hakuna heshima tena ndani ya ndoa.
Hata katika mambo ya Mwenyezi Mungu
Even at the things of God is the same thing.
ni hivyo hivyo nayo. Tumemwacha Bwana.
We have lived God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kanisa tumemwacha nani?
The church has lived God.
Tumemwacha Bwana. Na hiyo ni tatizo kubwa sana.
And this is very big problem.
Ndugu, soma 23.
23.
Tunasoma 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe.
Mume ni kichwa cha mkewe. Hiyo inamaanisha mimi sipendi nikupeleke kwenye ndoa ya mwili, napenda nikupeleke kiroho.
I don't want to take you to the physical marriages, spiritual marriages.
Bwana Yesu asifiwe. Siongelei mambo ya ndoa hapa.
I'm not talking about marriages here.
That's right.
Kwa maana kama hujaheshimu Mwenyezi Mungu hata ndoa yako ni zero.
Because if you don't respect God, even your marriage is zero.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwanamke ambaye haheshimu Mwenyezi Mungu, mwanaume ambaye haheshimu Mwenyezi Mungu, watapendana hii ya ulimwengu tu.
A woman who doesn't respect God, a man who doesn't respect God, they will just love like physical.
Upendo wa kweli ni wa watoto wa Mwenyezi Mungu.
The true love is of the children of God.
That's right.
Kwa hiyo napenda usikilize haya maneno.
So I want you to listen to this word
Ukiweka Kristo katika kila kitu,
and put Christ in everything.
ukisikia Kristo weka roho wa Bwana.
When you listen to Christ, put the Holy Spirit,
Amen.
Na ukisikia mwanamke jiweke wewe peke.
and you listen to a woman, love yourself.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
That's right.
Amen.
Ndugu, soma tena.
Amen.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe,
Mume ni kichwa cha mkewe
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Kanisa linapokosa kichwa
When the church is without a head,
ni lazima ionekane. Dada, tunasikilizana?
amen.
Kanisa likikosa kichwa,
When the church it's without the head, everything must be seen.
ni lazima kila kitu kionekane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na kichwa tutakikosa namna gani?
And how are we going to be without the head?
Tunapoacha neno la kwake.
When we leave his word.
Unapoishi kama gisi unavyopenda, hapo unaona ujiongoze wewe mwenyewe.
When you live the way you want to live, that you decided to guide yourself or to lead yourself.
Ndugu, endelea tena.
Tunaenda. Naye ni mwokozi wa mwili.
Okay. Kama Kristo ndio mwokozi wa mwili
If Christ is the savior of the body,
na hauna mwokozi wa mwili, nani atakuokoa?
and you don't have the savior of the body, who is going to save you?
Haleluya Bwana. Hivi unafikiri hawa watu wote ambao wanakufa wanaenda mbinguni?
Do you think all these people who are dying, they are going to heaven?
Hapana.
Tunaweza tukaandika rest in peace,
We can write there, rest in peace.
lakini kweli wana rest in peace?
But truly, are they going to rest in peace?
Kwanza tujiulize, je, una kichwa?
But let's ask ourselves, do you have the head?
That's right.
Mwanamke anapoolewa,
When a woman is getting married, she's getting married.
inamaanisha kwamba kuna vitu vingine ambavyo alikuwa anafanya hatavifanya tena.
This means there was the things which she used to do, she won't be able to do it anymore.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Mwanamke anapoolewa,
When a woman gets married,
hata kuvaa kwake, sidhani kama mama anaweza akatoka ndani ya nyumba
even the way she dressed, I don't know if mother can come out from the house wearing tight clothes.
avae manguo ya kubana, na baba kama kweli iko kiroho
And if the father is in spiritual, and tell mama, go, just go out.
aambie mama, wewe uende tu. Utasema nini? Tutamwambia hapana, badilisha nguo.
What are you going to say? You say, no, change the clothes, change the outfit.
Na mwanamke ambaye anajiheshimu,
And the woman who respects herself,
bwana yangu amesema
oh, my husband said this, inabidi nikubali hili.
I need to accept it. Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Amen.
Mwanamke ambaye iko chini ya uongozi wa mwanaume wake
The woman who is under her husband,
afanye vyote vyenye anapenda.
she cannot do anything which she wants.
Hauwezi ukaenda kwenu tena kabla hujauliza mume wako.
You cannot go to your house anymore before you ask your husband.
I'm just putting the example that we all know.
Inatumikisha mfano ambao tunajua sisi sote.
You cannot decide, you cannot just wake up in the morning and you are like, no, I'm going to my parents' house without telling your husband.
Hawezi kuamua, hawezi tu kuamka asubuhi, hapana, naenda kwa wazazi wangu, bila kumwambia mume wako.
That means something is wrong in a marriage.
Inamaanisha kuna kitu ambacho kiko sawa ndani ya ndoa.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
That's right. Yeah.
Soma tena ndugu. Soma hapo hapo.
Tunaenda. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili.
Naye ni mwokozi wa mwili.
24. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo,
Kama vile kanisa limtiivyo Kristo,
vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
hivyo hivyo. Okay. Soma tena ndugu, anzilia tena hapo hapo.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo.
Hapo hapo kwanza. Kama vile kanisa limtiivyo Kristo.
As the church submit to Christ.
Tatizo ni kwamba, ama niulize swali, ili andiko wanaongelea nani hapa?
The problem is that, oh, let me ask you a question. Who is this scripture speaking to?
Kama vile kanisa limtiivyo Kristo.
As the church submit to Christ.
Kumbe kanisa kazi yake ni kutii nani?
So the church, its work is to submit to Christ.
Kristo.
Je, uko ndani ya kanisa?
Are you in the church?
That's the question.
Hiyo ndio swali.
Maana kanisa, ndugu soma, wanasema kanisa linafanya nini pale?
Because the church,
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo.
Kama vile, haleluya Bwana, watakatifu wanavyomtii Kristo.
when the saints submit to Christ.
Hapa wameongea kila mtu, lakini swali ni kwako, je, na wewe unafanya kama gisi kanisa linavyofanya?
Amen.
Ama umesikiliza ile andiko wamelisema tu, alikufanya kitu wewe?
Oh, you just listen to the scripture and it doesn't do anything to you.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Maana Kristo ana watu wake.
Because of Christ, he has his own people.
Siku ambayo atakayokuja atakusanyisha hawa ambao wanaongelewa.
The day when you come, you will select those who are being spoken here.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Kila kona,
Every corner, white people, Black people, every tribe, every language.
wazungu, Weusi, kila kabila, kila lugha. Hapa wanaambiliwa, soma ndugu.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo.
Kama vile kanisa kazi yake ni kutii Kristo.
The church's job is to submit to Christ.
Haiko kuja kwa kanisa kila wakati.
It's not only to come to church every day.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Kwa hiyo ni utiifu.
So it's obedience.
Utiifu.
Obedience.
You yourself.
Wewe mwenyewe.
Hallelujah Bwana. If you know that you have the head with you, Christ with you, you cannot do wherever you want to do.
Kama unajua kwamba una kichwa, Yesu Kristo na wewe, hauwezi kufanya lolote ambalo unapenda kufanya.
You have to obey and respect the one who is leading you. Hallelujah Bwana.
That's right.
Inabidi kumtii na kumheshimu ambaye anakuongoza.
Hallelujah. Hawa ndio ambao watakao kwenda mbinguni.
These are the people we go to heaven.
That's right.
You are yourself in your room. What do you do?
Uko ndani ya chumba chako unafanya nini?
That's right, yeah.
Hallelujah Bwana. Kazini, what do you do?
That's right.
At work unafanya nini?
Hallelujah Bwana. In the church, what do you do?
Kanisani unafanya nini?
But the church, this is what they do.
Lakini kanisa inafanya hivi.
Soma pale ndugu.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo.
Kama vile kanisa, kama vile watoto wa Mwenyezi Mungu. Hallelujah Bwana. Hallelujah. Kazi ya watoto wa Mwenyezi Mungu ni kutii.
The work of the children of God is to obey.
Haiko kuja kuongeza namba in the church.
It's not to come to add the number in the church.
That's right. That's right.
Those are special people.
Hao ni watu ambao wako special, maalum, wamechaguliwa.
The elected ones. Are you among those elected ones?
Uko miongoni ya hao waliochaguliwa?
That's the question you're going to ask yourself.
That's right.
Hiyo ni swali ambalo unatakiwa ujiulize.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Asam.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Asam.
Praise the Lord.
Those are few people
Ni watu wachache sana
who respect the husband.
ambao wanaheshimu mume wao.
Hallelujah Bwana.
Amen.
They respect Christ.
Wanamheshimu Kristo.
Even the way they talk, the way they deal with the things of God.
Hata jinsi wanavyoongea, jinsi wanavyotenda mambo ya Mungu.
They don't play.
Hawachezi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They don't play.
Hawachezi.
Hallelujah Bwana. Maana heshima ikitoka,
Because if there's no respect,
mizaa inaingia.
That's right.
jokes start coming.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Ile jana tulikuwa kwa dada Mariamu,
Yesterday they were at my house.
kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, ambaye alipata nyumba nafasi fulani.
By the glory of God, I found a house.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Dada tasamani, nimekutangaza kwenye mitandao, lakini Bwana apewe sifa.
Amen. The glory to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hatutaficha kitu ambacho Mungu amefanya.
We won't hide what the Lord did.
Dada amepata nyumba, kwa hiyo Bwana asifiwe. Kwa hiyo
Amen.
Amen. Amen.
tulikuwa nje mimi na ndugu yangu pale, tukaona mtoto anakamata mpira anapiga baba yake mugari.
I was outside with my brother there. We saw a child. She took a ball. She hit his father in the car.
That's right.
Ndugu ndo alianza ona.
The brother is the one who started saw that.
Mimi peke nikaona mtoto anakamata kifimbo ambacho alikuwa nacho.
And I also saw the thing which he had.
They are playing.
Wanacheza.
Sasa ujiulize, kichwa ni nani?
Now ask yourself, who is the head?
Baba ni nani?
Who is the father?
Maana heshima imefanya nini?
Because they know it's no respect.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Kristo akishaondoka,
When Christ departs from you, you don't have a God.
hauna kiongozi, unajiongoza wewe mwenyewe.
You are leading yourself.
Soma ndugu.
Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Soma.
25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo
Enyi waume, wapendeni wake zenu. Kama wanaongelea tena ndani kama nani hapo?
naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Alilipenda kanisa akajitoa. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Haleluya Bwana.
Amen.
Kama Kristo alijitoa
If Christ offered himself,
ni kwa sababu ya upendo.
it's because of the love.
Alikupenda.
He loved you.
Na ndio maana alifanya nini? Alijitoa.
This is why he offered himself up.
That's right.
Na kama alijitoa,
And if he offered himself,
anapenda na wewe ufanye nini?
he wants you also to offer yourself.
Ujitoe na wewe. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Kama alijitoa,
If he offered himself,
inabidi na wewe ufanye nini? Ujitoe.
you have to offer yourself also.
Paulo ndo akasema kwamba, akaambia Wagalatia
Paul told the Galatians,
kwamba kifo cha Kristo kilionyeshwa kwenu kama vile movie.
the death of Christ,
That's right.
it was revealed to you as a move.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Mm-hmm.
Kilionyeshwa kwenu kama vile nini? Movie.
It was shown to you as a move.
Mateso kama gisa alivyojitoa.
The suffering, the way he offered himself.
Maandiko anasema hivi.
The scripture says he was naked.
Alibakia uchi. Tunasikilizana?
Are we listening?
Yeah.
Alivalishwa kofia miiba.
They put him the crown of thorns.
Alitemewa mate.
He was spat on.
Alipigwa mangumi.
He was beaten up.
Alizarauliwa kuachwa uchi, mwanaume mzima.
He was neglected without any clothes.
Na alikuwa na nguvu.
And he had power.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jamani, mnaamini kwamba alikuwa na nguvu za
Ndio.
Do you
kujiokoa?
Ndio.
believe that he had the power to save himself?
Maana Pilato alienda kwake akamwambia kwamba wewe hujui kwamba mimi nina nguvu za kukuokoa.
Because the Pilate went to him. He told him, don't you know that I have authority to save you?
Pilato huyo anamwambia Kristo.
Pilate was telling Christ that.
That's right.
Pilato akamwambia Kristo hivi, niambie wewe ndio mfalme wa Wayahudi?
Pilate told Christ this. Tell me, are you the king of the Jewish?
Haleluya Bwana. Napenda hayo maneno.
I love this word.
Niambie wewe ndio mfalme wa Wayahudi?
Tell me, are you the king of the Jewish?
Haleluya Bwana. Kristo akamwambia wewe unasema.
Christ said, you said that.
That's right.
Haleluya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna kitu kingine ambacho alichosema hapa.
But there was something else which he said.
Ufalme wangu, haleluya, hauko hapa.
My kingdom is not of this world.
That's right. Hallelujah.
Amen.
Haleluya. Kama ufalme wako hauko hapa, uko wa wapi sasa?
If your kingdom is not of this world, where is it?
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Wow.
Haleluya Bwana. Maana
Because
Pilato alimwambia Kristo hivi, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Pilate, he told Christ this. Are you the king of the Jewish?
Mm-hmm.
Maana alikuwa mfalme.
Because he was a king of the
Haleluya. Mfalme wa nani? Wa Wayahudi.
Oh, Yahudi.
Jewish, yes.
Lakini ufalme wake hauko hapa.
But his kingdom is not of this world.
Haleluya Bwana. Ufalme wake ni wa wapi? Wa kiroho, wa mbinguni.
His kingdom is in spiritual, in heaven.
That's right.
Sasa huo ufalme ameuleta ndani ya mioyo yetu.
Now, that kingdom, we bring it in our heart.
Ama moyo wako kama ukimpokea,
Mm.
If your heart receive him,
ukifungua moyo wako, mahubiri ni kama vile anakurendeza hivi.
if you open your heart, the preaching is like he's taking you.
Mm-hmm.
Sio kurendeza lakini kutongoza.
It's like he's...
Haleluya Bwana. Haleluya. Sisi tuko hapa kama watumishi wa Bwana, nikikutongoza ama kukuchumbia.
We are here as servants of God. Amen.
Jamani, tunasikilizana?
Engage.
Na kuchumbia kwa mume
I'm engaged to you for Christ.
ili akuoe uwe na kichwa.
So that he can marry you. So he can have the head.
Maana alijitoa ili afanye makao ndani yako.
Because he offered himself. So he can make his dwelling in you.
Haleluya Bwana. Ili umupokee Kristo akae ndani mwako, maana alijitoa hapa.
So you can receive Christ. He can dwell in you because he offered himself up.
Soma hapo hapo ndugu.
Mm. Tunasoma 25. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu,
Enyi waume wapendeni wake zenu. Makusudi. Endelea. Kanisa nini?
lisilo na dosari wala kunyanzi
Lisilo na wala kunyanzi
wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
kama hayo, liwe takatifu, lisilo na nini?
Mawaa.
Na mawaa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Bless the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Bless the name of Jesus.
Hiyo ndiyo kazi ya ujio wa Kristo hapa,
This is the work. This is the reason why Jesus came.
kwamba kanisa lake liwe nini?
That his church
Takatifu,
Takatifu.
has to be holy,
ambalo halina dosari.
which is blameless.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Dosari haiko ndugu yangu, ninaweza nikavaa manguo ya uchafu,
I can wear dirty clothes,
lakini mbele za Mwenyezi Mungu nitaonekana niko mtakatifu.
but before God, I will be like I will look like I'm holy.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Dosari haiko uchafu ambao unaoona wa matope.
Stay It's not the mud which you see.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Maana Israeli walikuwa wanafanya mtu akipenda ajionyeshe kwamba amehuzunika,
Because Israel, they used to see like if somebody is like grieving, they wear sad clothes.
anavaa magunia ama anaweka majivu.
Amen.
Lakini sisi hatuko hivyo tena.
But you're not like that.
Maana Bwana amekuja kufanya ufalme ndani mwako.
Because the Lord, He has come to make His kingdom in you.
This is the main job of the Holy Spirit.
Hii ndio kazi kuu ya Roho Mtakatifu.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Kazi ya Roho Mtakatifu Ni yeye afanye ufalme ndani ya moyo wako.
The work of the Holy He is himself to make his kingdom in your heart.
Mungu alisema kwamba Kristo, ufalme wangu hauko wa hapa.
God said that Christ, my kingdom is not of this world.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Ufalme wangu hauko wa hapa.
My kingdom is not of this world.
Kwa hiyo Bwana anafanya ufalme ndani yako, ndani ya moyo wako.
So the Lord is making his in you, in your heart.
Tunapatana hapa?
Are we together?
Kama Bwana hajakutawala in your heart, in your heart, you just gonna be a number of those people who are going to go to hell.
If the Lord has not rule of you in your heart, ndani ya moyo wako, utakuwa unaongeza tu idadi ya wale watu ambao wanakwenda jehanamu.
But you need to respect the word.
Lakini inabidi uheshimu neno la Mungu.
Anakurendeza hivi, anakutongoza tuseme.
Is engaging you, is engaged to you now.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
You need to accept him.
Inabidi ukubali.
You need to obey him.
Inabidi umheshimu.
Ukishakuwa naye, obey him now.
When you have him, mheshimu sasa.
Maana imesema wake waheshimuni wanaume zenu.
Because he said, wives, submit to your husband.
Si ndio gisi tumeambiliwa pale?
Amen.
Na kanisa nalo tuheshimu nani?
And the church has to respect Christ.
Haleluya Bwana.
Amen.
Twende kwenye Wakorinto wa pili sura yake ya 11.
2 Corinthians chapter 11.
Wakorinto wa pili.
2 Corinthians.
Wakorinto wa pili sura yake ya 11.
2 Corinthians chapter 11.
Mstari wa kwanza.
Verse 1.
Are we all there?
Amen.
Yes.
Okay. 2 Corinthians chapter 11.
Verse 1.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Hallelujah, yes.
Laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo. Naam. Chukulianeni nami. Maana nawaonea wivu.
Nawaonea wivu.
Wivu wa Mungu.
Wivu wa Mungu. Ngoja kwanza tutafune hapa. Hapa ni mtumishi anaonea kanisa wivu.
He is a servant. Is jealous for the church.
Haiko wivu wa ulimwengu huu.
It's not a physical jealous.
Wivu wa ulimwengu
The jealous of the world
ni kama vile ndugu yangu Gilbert pale anaweza kakuwa na gari nzuri
is like my brother there. He can have a good car.
na msikilia wivu ya kukamata hiyo gari.
And I have jealous to get that car.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama ana nyumba nzuri, na msikilia wivu juu alinunua nyumba nzuri.
If he has a good house, I am jealous because he bought a good house.
Hiyo ni wivu wa ulimwengu.
This is worldly jealous.
Lakini wivu wa Mwenyezi Mungu uko tofauti.
But the jealous of God is different.
Wivu wa Mungu.
The jealous of God.
Mungu anapoona watu wake hawako watakatifu anasikia wivu.
When God sees that his people are not holy, he is jealous.
Kwa sababu pale mtakuwa mnafuata bwana mwingine.
Because that you are following another Lord.
You see that?
Yes.
Unaona?
You need to understand that.
Inabidi uelewe hili.
Ukiwa hautembei kulingana na neno la Mwenyezi Mungu,
If you don't walk according to the word of God,
hapo unaonyesha kwamba hauna heshima na Mwenyezi Mungu.
here you are showing that you don't have respect of God.
That's right.
Na Mungu atasikia wivu kwa sababu alikuumba wewe kwa utukufu wake.
And the God will be jealous because he created you for his glory.
Na utakuwa unafata bwana mwingine kiroho.
And you are following another God in spiritual.
Kwa hiyo wivu wa Mungu
So the jealous of God
ni kwamba watakatifu waishi maisha ya utakatifu.
is that the holy people must live a holy life.
Na munapoondoka katika utakatifu,
And when you are
when you depart from holiness, the Holy Spirit will be jealous of you.
depart from holiness, Roho Mtakatifu atakuwa na wivu na wewe.
This is the jealous the Apostle Paul is saying here.
Hii ndio wivu ambao Mtume Paulo anaongelea hapa.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
That's the kind of jealousy the Lord.
Hii ndio aina ya wivu ambayo Bwana,
Maana maandiko akatuambia kwamba Roho Mtakatifu aliyeweka ndani mwetu ni mwivu.
because the Spirit tells us that the Holy Spirit which is he put in us is jealous.
That's the husband.
Huyo ndio mume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nani ambaye hana wivu na mume wake hapa?
Who doesn't have jealousy with her husband here or his wife here?
Ama mke wake hapa? Niseme mfano.
Let me use an example.
Samahani ndugu Gilbert, nitakutumikisha sana.
I will use you as an example, brother.
Umenipa kibali ndugu.
Amen.
Nione ndugu Gilbert anakamata mke wangu
To see Brother Gilbert here taking my wife to the hand.
kwenye mkono. Na mimi sioni eh?
And I don't see that.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Mama simama. Sorry.
Stand up, Mama.
Napenda nionyeshe mfano. Please cameraman follow me.
Just
Sio mimi eh?
It's not I, but his brother Gilbert.
Bali ni ndugu Gilbert.
live there.
Mimi sioni.
I can't see that.
Lakini anakamata mke wangu hivi.
But he take my wife like that.
Eh?
Hug her like that.
Na wanatembea.
And they're walking.
Huyu ni ndugu Gilbert.
This is Brother Gilbert.
Unafikiri nitaona nini?
What do you think I will feel? Jealous, of course.
Taanza kemea.
I start rebuking.
Taanza tupa mawe kiroho. You see that?
Unaona?
Do you see that?
Unaona hilo?
Ama ndugu Gilbert, unione na mama, may God forbid.
Oh, Brother Gilbert. See me with sister there.
Nakamata mama. Mama tukuya tena.
Go again, mama.
I want you to understand the spiritual realm.
Nataka uelewe mambo ya kiroho hapa.
You see that?
Amen.
Nione ndugu Daudi iko na mama hivi.
To see Brother David with my wife like this.
Mimi ndo naruhusiwa kumgusa mwanamke wangu hapa.
I'm the one who allowed to hold my wife like that.
You see that?
Amen.
Sasa ukiona mwanaume mwingine anagusa mke wako hivi, utasema nini?
Now, if you see another husband holding your wife like that, what are you going to say?
Mke wangu amegeuka nani?
My wife, she's a prostitute.
Go ahead, mama. You can sit down.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Kwenye ulimwengu wa kiroho, unapofanya kitu chochote kile
In the spiritual world, when you do something
ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, unaonekana malaya kiroho.
which is against the will of God, you are seen prostitute in the spiritual realm.
Na Mungu ni Mungu wa hasira.
And the God is the God of anger.
Anapoona hivyo anakasirika.
When you see that, he's angered.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni mwanaume ambaye ana upendo kwa mke.
He's a man who has love to his wife.
Hallelujah Bwana. He wants you to be a prayerful person.
Anapenda uwe muombaji.
That's right.
Read the Bible all the time.
That's right.
Soma neno lake muda wote.
Holiness, even your look.
Utakatifu. Hata kuonekana kwako.
You need to look according to the Bible.
Inabidi
That's right.
The way you dress, you
uonekane sawa na maandiko. Jinsi unavyovaa
That's right.
need to dress according to the Bible.
Yes.
inabidi uvae sawa na maandiko.
Hallelujah Bwana. Mwanaume gani ambaye anajiheshimia?
Which husband who respect himself?
Just like American people do here.
Kama wazungu wanavyofanya.
Some of them, not all of them.
Baadhi yao
Bikini on the beach.
wanavaa mabikini kwenye
Ndugu, unajua bikini? Ndugu yangu hajui. Glory be to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't even know it, my brother.
Amen. Amen.
These young people, they know bikini, what it is.
Amen. Vijana wote wanajua bikini ni nini.
Sometimes they call Victoria's Secret.
Amen.
You see? Hakuna mwanaume ambaye ataruhusu mke wake atoke nje na manguo ya kubana.
There is no man who will allow his wife to go out with tight clothes.
You see that?
Unaona?
Her body is for me.
Mwili wake ni kwa ajili yangu.
Tunasikilizana?
Amen.
Starting from here to here belong to me.
Kuanzia kwenye kichwa ni vya kwangu.
That's right.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah.
Na nani mwingine tena? Na Mungu naye.
Who else? If with God also.
You see?
Amen.
Mwili wako,
Your body.
kanisa ni mwili wa nani?
Wa Kristo.
Wa Kristo.
Eh?
Amen.
Now, see the way you treat your body.
Angalia jinsi
If you are really a Christian, you need even the way you dress.
unavyotumikisha mwili wako. Kama kweli wewe ni Mkristo, unahitaji hata jinsi unavyovaa.
Christ is watching you.
Yesu Kristo anakuangalia.
The way you deal with other Christians
Jinsi unavyoshughulika na Wakristo wengine, anakuangalia.
is watching you. Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Amen.
Hivi ndugu unione.
Now, brother, see me.
Please, we need a good cameraman here.
Amen.
I want me, I'm a journalist, I'm a video guy, so I want everything to be on camera for the glory of God.
Amen. Amen. Amen.
This is just an example.
Huu ni mfano mwingine.
This is just an example.
Huu ni mfano mwingine.
If I'm going to be insulting my sister here for no reason or talking about her and she's totally innocent,
Kama nitakuwa namtukana dada yangu pale bila sababu au kumuongelea na ni mtu ambaye hana hatia, atajisikiaje?
how is he going to feel?
Vibaya sana.
Eh?
Very bad.
How is he going to feel?
Atajisikiaje? Amen.
Why? Kwa nini atajisikia vibaya?
Why you will feel bad?
Huh? Kwa maana unamtukana bila hatia.
Amen.
That's how also the Lord is taking his church.
Bwana naye anavyochukulia kanisa lake ni hivyo hivyo.
Everything you do in the spiritual realm, it will affect you.
Kila kitu ambacho nakifanya katika ulimwengu wa kiroho itakuaffect.
Kila kitu unachokifanya, maana wewe ni mwili wa nani?
Everything which you are doing, because you
Wa
Wa Kristo.
are the body of
Kristo.
Kama kweli, kama kweli.
Christ. If you truly, amen.
Ndugu yangu, soma tena pale pale.
Tunasoma.
Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura yake ya 11 mstari wake wa kwanza.
Second Corinthians 11.
Laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo.
Katika upumbavu wangu.
Naam, chukulianeni nami, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu.
Wivu, wivu wa Mungu. Wivu wa nani?
Wa Mungu.
I want you to get out of here, know that God also is what? Jealous.
Nataka ukitoka hapo ujue kwamba Mungu yuko na wivu.
Keep going. Endelea.
Kwa kuwa niliwaposea mume mmoja, mume mmoja.
Mume gani? Now you see that?
Amen.
Kumbe kuna nani? Kuna mwanaume.
So there is a man.
You are someone else's wife.
Wewe ni mke wa mtu.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Kanisa ni mke wa Kristo.
The church is the wife of Christ.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Ngoja tena niseme.
Let me repeat again.
Kanisa ni mke wa Kristo.
The church is the wife of Christ.
Unless kama wewe sio mke wa Kristo.
Maybe you are not the wife of Christ.
Na kama kanisa ni mke wa Kristo, then you gotta have to behave yourself.
And if the church is the wife of Christ, inabidi ujiheshimu.
That's right.
Katika mavazi, katika kuongea, kuheshimu ibada, kuheshimu Wakristo wengine na kuchukulia mambo ya Mungu with all your seriousness.
The way you dress up, the way you talk, to respect the service, to respect the sisters and brothers, and the things of God with all respect.
Otherwise, you are going to go to hell.
Au la sivyo utakwenda jehanamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
People don't want to talk about hell anymore.
Watu hawataki kuongelea kuhusu jehanamu
Because anyone who is dying, we are labeling them rest in peace.
kwa sababu watu ambao wanakufa
That's you.
tunawaandikia pumzika kwa amani. Hiyo ni wewe.
That's you. What kind of wife was she?
Ulikuwa mke wa aina gani?
Je, alikuwa amemheshimu mume? Kwa nini mume amuokoe?
Why the husband save her?
Kwa nini Kristo amuokoe?
Why should Christ save her?
Na wakati alikuwa hamheshimu hapa.
And that she didn't respect him here.
Endelea ndugu.
Amen.
Ili nimletee Kristo bikira safi.
Amletee nini?
Kristo bikira safi.
Do you know bikira, what does that mean?
Do you know what is virgin?
Mama, tunajua ubikira.
Do we know the virgin here?
How many people know virgin here?
Watu wangapi ambao wanajua ubikira hapa?
Ubikira ni mwanamke ambaye hajawahi kukutana na mwanaume.
The virgin
That's right.
is a woman who has never slept with a man.
Do you know that? Virginity.
Ubikira.
Virginity.
Ubikira.
The church have to be virgin.
Kanisa inabidi liwe bikira safi.
Watakao kwenda mbinguni ni wale ambao ni mabikira.
Those who go to heaven are those who are virgin.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Haleluya Bwana. Nitangaze tena.
I will repeat again.
Haleluya Bwana. Haiko kuongea kwa lugha, haiko kutabiri, haiko kufanya miujiza, bali ni ubikira.
It's not a speaking in tongues. It's not a prophesying. It's not doing miracles. But virgin.
That's right.
Maana maandiko akasema kwamba watakwenda, watasema tuliondoa mapepo kwa jina lako, tulitabiri kwa jina lako, lakini atasema ondokeni, si wajui.
Because the scripture said they will go. They will say, we rebuke demons in your name. We prophesy in your name.
Haleluya Bwana.
But he will say, depart from me.
Amen.
Nyinyi watenda maovu.
I never knew you. You evildoers.
Haleluya Bwana.
Amen.
Kwa hiyo Kristo ataleta bikira, ndio atachukuliwa.
So, Christ, he will
That's right.
Haleluya Bwana.
take the virgin.
Na wewe uwe nini?
Bikira.
Bikira.
Yes.
Be virgin.
Bikira.
Virgin.
Bikira.
Virgin.
Haleluya Bwana. Ninaongea na nyinyi kanisa hao walio hapa
I'm talking to you, church, you are who are here.
That's right.
na wale walio katika mitandao.
And those who are listening to us on social media.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah sana.
Haleluya Bwana. Watu wengine watasema kwamba wewe hauna karama ndio maana unasema hivyo.
Other people say, oh, you don't have the this.
Haleluya Bwana. Kuja na mapepo uje hapa. Uje hapa na mapepo.
Bring demons, bring people have demons here.
Utaona kama hatuna karama.
You see if you don't want to.
Jamani, tunasikilizana? Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Niwaambie hivi, hakuna kitu ambacho kimeshawahi kunitokea kwa watumishi wa Mwenyezi Mungu au ambao wanaokwenda kwenye mitandao naonaka kabla hawajaenda kwenye mitandao.
Let me tell you, there's nothing which has never happened to me, servant of God, those who go to social media, I see it before they go to social media.
Haleluya Bwana. Au wanaokimbia naonaka kabla hawajakimbia.
Those are running away. I see it before they run away.
Haleluya Bwana. Lakini hii ndio siri hii sasa.
But this is the secret.
Ndugu, soma siri pale ya Ukristo.
Amen.
Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa niliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi.
Haleluya Bwana. Nawaonea wivu. Wivu wa Mungu. Ni waposea. Haleluya Bwana. Bikira gani?
Safi.
Haleluya Bwana. Bikira gani?
Safi.
Aha, endelea.
Lakini na hofu kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo.
Na hofu. Nyoka. Wapi? Haleluya Bwana. Nyinyi ubikira wenu. Haleluya Bwana. Kwa nani?
Kwa Kristo.
You see that?
Virginity of the church.
Ubikira wa kanisa.
Virginity of the church.
Ubikira wa kanisa.
Virginity of the church.
Ubikira wa kanisa.
The church is you.
Kanisa ni wewe.
This is just a building.
Hili ni jengo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When we go out here, you go live your life there.
Ukitoka hapa, utaishi maisha yako hapo nje.
Unapotoka hapa, ndugu, ninajua unalala wapi.
When you get out of here.
Ninajua unaamka namna gani.
Amen.
Sijui unaongea na mama namna gani.
I don't know how you speak to your wife.
Nani ananijua kama mimi napigana na mama kila usiku hapa?
Who knows if I fight with my wife every time?
Who knows? You see me on pulpit.
Unaniona kwenye madhabahu ninahubiri.
Are you there in my private life?
Uko katika maisha yangu ya siri huko nje?
No.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Wadada wanaimba hapa.
Sisters are singing here.
Do you know their private life?
Unajua maisha yao ya siri?
No.
Eh?
Hapana.
Anaweza kuwa mchawi.
Maybe she can be a witch.
That's right.
Na anaimba na anatabiri.
And she's singing here prophesying.
Lakini usiku anatoka anaenda kuanga.
But at night she's doing witchcraft. She's doing witchcraft.
Wa sasa ela elete ontema ole akamba. Mchawi.
Doing witchcraft.
That's right.
You see?
Amen.
Who knows?
Ni nani ambaye anajua?
Lakini kuna mwenye anajua.
But there's only one who knows.
That's the husband of the church.
Huyo ni mume wa kanisa.
Yes.
Hallelujah Bwana. Ambaye atawakusanyisha watakatifu wake.
Who will select his holy people.
Wanaitwa mabikira.
They are called virgin.
Mabikira.
Virgin people.
Ndugu, soma tena, Kristo ajiongelee yeye peke. Hallelujah Bwana.
Tunasoma mstari wa pili. Maana ninawaonea wivu.
Ninawaonea wivu.
Wivu wa Mungu.
Wivu wa Mungu.
Kwa kuwa niliwaposea mume mmoja.
Niliwaposea mume mmoja. Ngoja kwanza.
Ili ni
Ngoja kwanza. Aliwaposea kwa mume gani?
Mmoja.
Oh, lakini una mume mwingine.
He proposed them to only one husband.
That's right.
But you have, there's another man, husband.
Hallelujah Bwana. Sio kila kanisa ndo kanisa la Mwenyezi Mungu baba.
It's not any church which is the church of God.
That's right.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Yes.
Nikisema sio kila kanisa, sio kila Mkristo
If I say it's not any church, it means it's not every Christian who is a true Christian.
ambaye ni Mkristo wa kweli.
That's right.
Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 mstari wake wa 33.
1 Corinthians chapter 15 verse 33.
Maandiko anasema kwamba sio kila mtu Mkristo ndani ya kanisa.
The scripture says it's not everybody who's Christians.
Ndugu, kama unaweza ukatafuta pale uweke hapo hapo kidole kwenye tulikuwa.
Amen.
You see that? Anasema na kwa aibu yenu.
And to your shame,
Not everybody is saved here.
sio kila mtu ambaye ameokolewa.
Labda hapa wengi hapa ni wajehanamu hapa.
Maybe here, many are going to hell.
Jamani, tunasikilizana?
Are we listening?
Wengi hapa ni wajehanamu.
Many here are going to hell.
I'm going to leave you questions. Let me finish. I'm going to give you questions.
Amen.
You can ask anything you want.
Nitawachia muda kuuliza maswali.
But many of us here, they are aliens of tomorrow.
Lakini wengi wetu hapa ni wenyeji wa jehanamu kesho.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Right.
I don't know who is that person.
Sijui ni nani kati yetu.
The Judas.
Wa Yuda
They are also in the church.
wapo kanisani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Don't be like Judas.
Usiwe kama Juda.
You can change.
Unaweza badilika.
You can say, no, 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 I need to take a step.
Unaweza kusema hapana, inabidi nifanye hatua.
I don't want to go to hell.
Sitaki niende jehanamu.
Me, I don't want to go to hell.
Mimi sitaki niende jehanamu.
I don't want my enemy to go to hell.
Sitaki maadui zangu waende jehanamu.
I don't want my friend to go to hell.
Sitaki marafiki zangu waende jehanamu.
I want everybody to follow the Christ.
That's right.
Nataka kila mtu amfuate Kristo.
Ndugu yangu, soma pale. Soma pale. Soma pale Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33.
Wakorinto wa kwanza sura ya 5 15.
15. Yes. Yes.
15 sura ya kwanza
Sura ya 35.
1 Corinthians 15:33.
35. 35 tunasoma kwa jina na tatu.
33.
Msidanganyike. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Mazungumzo mabaya huharibu nini?
Tabia njema.
Kanisa feki itakuharibisha.
That's
Nilipenda
Fake church
right.
niache natangaza hapo.
will spoil you. Amen. Amen.
Mchungaji feki atakuharibisha.
First pastor will spoil you.
Rafiki feki atakuharibisha.
First friend will spoil you.
Maana kwa kanisa si mnaenda kusikiliza mazungumzo.
Because in the church you go to listen to the.
Endelea ndugu.
Tumieni akili.
Tumieni nini?
Akili.
Akili.
Kama ipasavyo.
Kama ipasavyo.
Wala msitende dhambi. Kwa maana wengine hawajui Mungu.
Hapa alikuwa anaongea na watu wa nje ya kanisa.
Hapana.
Was he speaking with the people of the outsider, but in the church?
This is in the church. Some people in the group of people of God, they don't know God at all.
Watu wengi katika kundi la watumishi wa Mungu hawamjui Mungu kabisa.
Rudia kule kwenye tulikuwa ndugu.
Rudi kwenye Wakorinto wa pili sura ya 11.
Amen.
Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa niliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi.
Na waonea wivu. Bikira safi. Bikira safi.
Pure virgin.
Ngoja kwanza tutafune hapa bikira safi.
Let's crunch on here. Amen.
Bikira safi ni kusema nini?
What is the meaning of pure virgin?
Hiyo inamaanisha kwamba unatembelea neno la Mungu tu.
It means you are walking only by according to the
That's right. That's right.
Jamani, tunasikilizana?
word of God.
Yes.
Amen.
Pale ndo unaitwa bikira safi
That is why you are called pure virgin, who is smart.
ambaye ana akili. You are not a foolish woman.
Hauko mwanamke mpumbavu.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Unakumbuka historia ya wabikira 10
You remember the story of 10 virgins who went with their lamp to meet the husband.
ambao waliokwenda na taa zao kumlaki Bwana? Watano walikuwa wapumbafu na wengine walikuwa na nini?
5 were foolish
Na akili.
and 5 were smart.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Wote walikuwa ni mabikira.
All of them were virgin.
Na hapa kwenye Wakorinto 15, Wakorinto wa kwanza 15:33 mpaka kushuka,
And here in Corinthians, 1 Corinthians chapter 15:33,
tunaambiliwa sio kila mtu mwenye anamjua Mwenyezi Mungu ndani ya kanisa.
we're being told it's not everybody who knows God in the church.
Na historia ya wabikira 10, wote walikuwa ni mabikira.
And the history of the 10 virgins, all of them, they are virgin.
You see that?
Amen.
That means they have the word of Christ.
Inamaanisha wana neno la Mungu.
Lakini kulikuwa watano wangapi?
But there was 5 who was foolish.
Wasomaji wa Biblia wako wapi hapa? Watano walikuwa wangapi?
5 was foolish.
Wapumbavu
Na wengine watano walikuwa nini?
And 5 was smart, wise.
wenye busara.
Katika kitabu cha Mathayo
In the book of Matthew,
Ndipo
tukaambiliwa kwamba anayesikiliza neno la Mwenyezi Mungu
we are being told that anyone who listens to the word of God and do it
na kutenda ni kama vile mtu ambaye ana nini? Ana akili.
is the one who is wise.
Anayejenga nyumba yake kwenye nini? Kwenye mwamba.
Is building his house on the rock.
Kusikiliza na kutenda, unaonekana uko bikira ambaye ana nini?
To listen and to put it into practice.
Ana akili.
You are seen like a virgin who is wise.
Unaposikiliza neno la Mungu na kuliheshimu, ni lazima Bwana akuwashe na taa.
When you listen to the word of God and respect it, it demands the Lord to put the lamp on you.
Mafuta ya Roho Mtakatifu.
The oil of the Holy Spirit, the anointing of the Holy Spirit.
Hayo mafuta, the oil is causing you to read the word of God, to obey his word.
That anointing, hiyo mafuta inakusababisha usome neno la Mungu, uliheshimu neno lake.
Now, once you start breaking the word of God, you will be foolish.
Sasa ukianza kuvunja neno la Mungu, utakuwa mjinga,
You will lose your virginity.
utapoteza ubikira wako.
Many have already lost their virginity.
Wengi walishapoteza ubikira wao, au wengi
Or many, they don't have a virginity at all.
hawako mabikira kabisa.
Jamani, tunasikiliza?
Amen.
Ndugu, soma.
Tunasoma Mathayo Mtakatifu sura ya 25 na mstari wa kwanza.
Matthew 25 verse 1.
Matthew 25
1.
verse.
Na mstari wa kwanza. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana arusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao.
Taa zilikosa nini?
Mafuta.
Mafuta.
Their lamp was without oil.
Let's go very slowly here.
Twende pole pole hapa.
Wanani ndo taa? Mafuta maandiko yanatuambia sisi ni nini? Taa.
The scripture is telling us we are the lamp.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Wewe ni taa.
You are the lamp.
Lakini hapa tunaona zilikuwa taa hazina nini?
But here we
Mafuta.
Zina mafuta.
see their lamp didn't have oil.
Lamp without oil.
Taa bila mafuta.
Many people are lamps without oil.
Watu wengi ni taa pasipokuwa na mafuta.
Endelea.
Tunasoma 4. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao.
Walitoa nini?
Mafuta
Mafuta katika vyombo vyao pamoja na nini?
na taa zao.
Na taa zao.
Hata bwana arusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi.
Haleluya Bwana. Ngoja kwanza hapo. Nataka nitafune. Nani mwenye alikawia?
Bwana harusi.
Who take along?
Mume wa mwanamke.
That's Christ right there. Jamani, tunasikilizana?
That's right.
Kumbuka kwa Wakorinto wa pili 11,
Remember in 2 Corinthians chapter 11,
Paulo anatuposa kwa mume nani?
Paul is promised us to one husband.
Mmoja.
Tunasikilizana hapo?
Amen.
Ili tuwe nini? Bikira.
Bikira safi.
We can be virgin.
Sasa hapa tumeambiliwa kwamba bwana harusi alifanya nini?
And here
Alikawia.
we're being told that the bridegroom delayed.
Nini kenye kilitokea kwa wale wanawali wa 10 wote? Wote walifanya nini?
What happened to the 10 virgins?
Hallelujah Bwana.
They all fall asleep.
This is the state of the church that we are right now.
Amen. Hii ndio hali ya kanisa ilivyo.
Hali ya kanisa, watu wamelala.
Amen. People are sleeping.
That's right.
Haiko usingizi wa kulala hivi, ni usingizi wa kiroho.
It's not a physical sleep, it's spiritual sleeping.
That's right.
Usingizi wa kiroho.
Spiritual sleeping.
No holiness.
Hakuna utakatifu.
Women, they are behaving the way they are behaving.
Wanawake wanafanya jinsi wanavyotenda.
Ndani ya makanisa, wewe ni Mkristo.
In the church, you are a Christian.
What do you do with the fake hair on your head?
Unafanya nini na nywele za bandia kwenye kichwa chako?
You are sleeping.
Unalala.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Uko mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
You are a servant of God.
Unafokea namna gani mwanamke wako?
How can you shout at your wife?
Unalala.
You are sleeping.
Jamani, tunasikilizana?
Amen.
Amen.
Hakuna utakatifu ndani ya kanisa.
There is no holiness in the church.
Watu wamefanya nini?
People are sleeping.
Hakuna heshima.
There is no respect.
Hao ni watoto wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tumeambiliwa wale wote 10 walifanya nini?
We are being told all the 10
Walilala.
Wote.
virgins.
Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala.
Wote walisinzia wakalala. We don't want you to sleep.
Hatutaki ulale.
You gotta wake up.
Inabidi uamke.
Haiko usingizi wa kitanda.
It's not the physical sleep.
Ni usingizi wa roho yako.
It's a spiritual sleeping.
Everything you think ni usingizi.
Kila kitu ambacho unafikiria is sleepiness.
Yes.
When you wake up ni usingizi.
Ukiamka is sleeping.
You dress, usingizi.
Unavaa, sleeping.
You talk to your parent, usingizi.
Unaongea na wazazi wako, sleeping.
The work of God, usingizi.
Kazi ya Mungu, sleeping.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Inaniumiza moyo sana kuona wengi ambao tulibatiza.
It hurt my heart to see many who were baptized.
Nilitumiwa video ya dada fulani
Somebody sent me a video.
ambaye tulibatiza hapa.
The sister who was baptized here.
Nikaona hali yake ya maisha
I see the way she's living.
kwa katika usingizi.
She's sleeping.
Na hayo, hii sio yeye tu.
And it's not only her.
Ni wengi wako katika usingizi.
It's many, a lot of them.
The way you look, unalala.
Jinsi unavyoonekana, you are sleeping.
Kitu ambacho kinaniogopesha hapa
What is making me to be afraid
ni kusema bikira wote 5, wote walifanya nini? Wote 10.
is that all the 10 virgins
Walilala.
Wote walifanya nini?
were sleeping.
Walilala.
Huu ni unabii huu.
This is a prophecy here.
That's right.
Kuna kipindi ambacho kanisa litafanya nini?
There will be a time
Litalala.
Walilala.
when the church will be sleeping.
Inabidi tena lifanye nini? Liamshwe tena.
It has to wake up.
Utaliamsha na nini?
How are you going to wake up the church?
Neno la Mwenyezi Mungu.
With the word of God.
Watu wabadilike toka katika usingizi.
People has to change. Get out of sleeping.
Aliye na masikio afanye nini?
Anyone who has ears, let him listen.
Nasikie.
Haleluya Bwana.
Amen.
Aliye na masikio afanye nini?
Anyone who has ears, let him listen.
Nasikie.
Asikie.
Amen.
Kanisa liko kwenye usingizi.
The church is sleeping.
Watu wanafanana na ulimwengu.
People are looking like the world.
Just because Beyonce has a fake hair, now I'm going to put fake hair on me.
Kwa sababu Beyonce iko na nywele bandia na mimi nitatia nywele bandia.
You are just like the world.
Unafanana ulimwengu.
Beyonce has eyelashes. No, you too going to put eyelashes on you.
Beyonce anatia kope za bandia na wewe pia utatia kope za bandia, unapoteza muda wako.
You are wasting your time. Because when you die, you are going directly to hell.
Kwa sababu ukifa utakwenda jehanamu moja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe.
That's right. Yeah.
Amen.
This is the gospel people don't want to hear anymore.
Hii ndio injili ambayo wote hawataki kusikiliza tena.
The church is supposed to be church.
Kanisa inabidi liwe kanisa.
And the world is supposed to be the world.
Na ulimwengu inabidi uwe ulimwengu huko.
That's right.
If I say church, I'm saying you.
Nikisema kanisa ni wewe.
Marriage.
Ndoa.
Watu wa ulimwengu wanapigana ndani ya mandoa.
The people of the world are fighting in the marriages.
Niliona kuko mtu alinitumia video moja kuona mtu yuko anachoma kisu.
Somebody sent me a clip. Somebody was taking a knife, trying to kill the brother-in-law.
Huh? Huh? Did you see that video?
Yes, we saw
Yes.
Anybody see the video?
it. We saw it.
Eh? And those are people in the church, by the way.
Na hao ni watu ambao wanakwenda kanisani.
Knife to a person like an animal.
Kisu kumchoma mtu kama nyama.
Then on Sunday they go to sing.
Na kanisani tena wanakwenda kuimba.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah Bwana. Kanisa limefanya nini?
The church is sleeping.
Melala.
Soma ndugu. Soma ndugu. I want you to wake up.
Nataka uamke.
Soma ndugu.
Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi.
Bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia. Okay. Now people have already given up.
Sasa watu walishachoka.
They are like, tangia museme Yesu atakuya, Yesu atakuya, mbona hayakuya?
When they say, since you said Jesus is coming, Jesus is coming, he has never come.
Sisi sote tulizaliwa, wahubiri wanahubiri Yesu yuko karibu kuja.
All of us were born, preachers were preaching Jesus is
That's right.
Jamani, si ndio hivyo?
coming soon. Jesus is coming soon.
That's right.
Ndugu, haukuwahi kusikia mahubiri?
Ni kweli.
Sisi wenyewe tumekomalia makanisa.
Amen.
Bwana anakuja, iweni tayari, mpaka hivi tunasikia.
Jesus is coming, you be ready until now.
Kwa hiyo watu wanadhani kwamba hatakuya.
So people think he won't come.
Now let's do whatever we want to do.
Sasa tufanye yale ambayo tunataka kuyafanya.
Ndio maana ibilisi ameingiza nini?
This is what the devil has bring parties in the churches.
Masherehe ndani ya kanisa. It's now party in the church.
Ni masherehe ndani ya makanisa.
Look at the dance people are dancing in the church.
Angalia michezo ambayo waimbaji wanacheza.
And mostly Congolese people.
Na especially wa Kongo, Wakongomani.
It's a shame.
Ni aibu sana.
Very shame.
Ni aibu.
Have you these choirs?
Ulishaona haya makwaya ya Wakongomani?
Umeshaziona? Viuno, vijana wanakatika viuno.
They are twerking in the church.
Na watapiga manani, mchungaji yuko pale na. Eh?
Kweli, yes.
Na mchungaji yuko pale.
Kweli.
Mwanamke yuko anapiga nini?
A woman in front of the pastors twerking.
And the pastor just fine.
Na pastor anatulia tu na wako kanisani.
And they're in the church. What kind of church is that?
Ni kanisa la aina gani hilo?
It's sleeping.
Wamelala.
Jamani, tunasikiliza.
Amen.
Tunasikiliza.
Amen.
Angalia na mavazi mkanisa.
See how the way they dress up.
Look at people are dressing.
Angalia jinsi wanavyovaa.
That's right.
Hata nguo ya ndani inaonekana.
Even the underwear, you can see it through the dress.
Hiki kote wazi.
Everything is half naked.
Wanasubiri Kristo aje.
They are waiting for Christ to come to take the church.
Roma sana.
Are you really going to wait Christ
Kweli utamsubiria Kristo katika hiyo hali?
in that state? Na unafikiri parapanda ikilia, hizo nguvu za kunyakuliwa utaziona wapi?
And when the trumpet sound, the power for you to be raptured, where are you going to see it?
And when you are dying, the same way you die on that day, that's what you are going to be judged on that day.
Na ukifa, jinsi ulivyokufa hiyo siku, utahukumiwa hivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
This is why we are doing the church,
Hii ndio sababu tuko kanisani, kukuandaa
getting you ready to meet the Lord.
That's right.
uwe tayari kukutana na Bwana.
Don't sleep.
Usilale,
Yes.
Obey the husband.
mtii mume wako.
Ndugu yangu, endelea tena.
Amen.
Tunasoma 6.
Sita.
Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana arusi, tokeni mwende kumlaki.
Tokeni mwende kumlaki. Hapa ni unyakuo sasa.
Here is rapture.
Bwana harusi si amekuja kukamata nini?
The bridegroom has come to take his bride.
Bibi harusi.
Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika.
Oh, okay, ngoja tuishie hapo.
Amen.
Taa zao zimefanya nini?
Amen.
Zimezimika.
Their lamp were without oil.
Haleluya wa. Taa kuzimika.
The lamp is turned off.
Hakuna tena kusoma maandiko.
You don't read the scripture anymore.
We don't care about holiness.
Hatujali utakatifu.
Taa zimefanya nini?
The lamp
Zimezima.
Zimezimika.
is off.
Bwana harusi akikuja atakukuta hauko bikira.
When the bridegroom comes, he find you, you are not a virgin.
Turudie kule kwa Korinto wa kwanza sura yake ya 11.
1 Corinthians chapter 11.
Tuharakishe ndugu, sina muda tena.
Amen.
I want to finish now.
Nataka nimalize sasa.
11.
11.
Wakorinto wa pili 11.
2 Corinthians chapter 11.
Laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo. Naam, chukulianeni nami, maana ninawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa niliwaposea mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi.
Wivu. Okay. Bikira safi. Endelea.
Lakini na hofu kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu.
Kwa hila yake, Nini ambacho kinaharibika hapa?
Amen. Fikra.
Ah?
Fikra. The way you think.
Jinsi unavyofikiria.
Fikra, ibilisi ameharibu fikra za wengi.
Amen.
You see that?
Amen.
Fikra.
The mind.
Let me read in English. But I fear that somehow your pure and divided devotion to Christ will be corrupted, just as Eve was deceived by the cunning, cunning way of the serpent. You happily put... Okay, endelea, soma hii ndugu.
Nasoma 4.
4.
Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine.
No, wanasema nani?
Yeye ajaye Akihubiri Yesu mwingine.
akihubiri nini? Yesu mwingine, neno lingine.
ambaye Sisi hatukumhubiri au amkumpokea roho nyingine, au mkiipokea roho nyingine msiyoipokea.
Watu wanapokea roho nyingine.
People are receiving different spirit.
Au injili nyingine msiyoikubali, mnavumiliana naye punde.
Okay, ngoja hapo. I want one of the brothers who is very mean to correct those kids there. Not mean, but in a good way. Jamani, tunasikilizana?
Amen.
We need to change.
Inabidi tubadilike.
The Lord can come at any time.
Bwana Yesu anaweza karudi muda wowote.
Just like we said, the job of the wife is to obey the man, is to obey the Christ, the head.
Kama sisi tulivyosema, kazi ya mwanamke ni kumtii mume, ni kumtii Kristo, Kichwa.
Live according to what the head is telling you.
Ishi kadiri na jinsi Kristo alivyosema.
Waebrania 12.
Hebrews 12.
Hebrews 12. Hebrews 12.
Waebrania 12. 12 ngapi?
12:1.
12:1.
Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito.
Kila nini? Kila mzigo mzito.
Mzigo mzito. Na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Na tupige mbio kwa subira katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Okay. Okay.
Tuendelee.
Mbili.
Mbili. Tukitazama Yesu
Tukitazama nini?
Yesu.
Ngoja kwanza. Your life.
Maisha yako.
Unatazama nani?
Who are you fixing your eyes on?
Yes.
Jesus.
Jamani, tunasikilizana mama? Kila siku unatazama nani?
Every day you are fixing your eyes to Jesus.
Yes.
Unasubiria ujio wa Yesu.
You are waiting for the return of Jesus Christ.
We have to be ready, church.
Inabidi tuwe tayari kanisa.
This is tough time.
Huu ni muda mgumu sana.
People are playing too much.
Watu wanacheza sana.
Soma tena hapo ndugu.
Tukimtazama Yesu.
Hebrews 12:2.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi katika mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Okay, let me read in English. We do this by keeping our eye on Jesus, the champion who initiates and perfect our faith. Because of the joy waiting him, he endured the cross. Inamaanisha alivumilia mateso yote, disregarding its shame. Na aibu yote hakujali. There was a shame shown to Jesus, but he didn't see that.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen sana.
Kuna watu ambao anabadilisha muonekano kwa sababu anaona aibu.
There are people They change the way they look because they are ashamed of how God created them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Especially our women.
Especially wanawake wetu.
Ibilisi amewaletea ma makeup.
God, the devil bring them makeups.
Why do you do the makeup?
Kwa nini unafanya mapambo?
Kwa nini mapambo inaitwa nini kwanza? Make up.
It's called make up.
You are trying to make something
Unajaribu kutengeneza kitu ambacho Amen.
up. You see that?
Unaona?
Kwa sababu anajisikia aibu.
Because she's ashamed of how
She feels like she doesn't look good.
anaona kama vile haonekani vizuri.
Now she's going to put what?
Sasa atatia mapambo.
Makeup. That's what the devil is bringing.
Ndiyo kitu ambacho Ibilisi anakileta.
The face that the Lord gave to you,
Sura ambayo Bwana alikupatia unataka ubadilishe.
you want to change it to put another face that the Lord didn't give to you.
Inabidi utie sura nyingine ambayo Bwana akupatia.
And you think when you pray, the Lord is going to hear your prayers?
Na mnafikiri kwamba ukiomba Bwana atasikiliza maombi yako?
No. No. Yeye alipata aibu.
He was ashamed.
Lakini wewe unapenda sifa.
But you want people to you want to please people.
Watu wakusifie.
People to worship you.
Jamani, tunasikilizana.
Amen.
Tunasikilizana.
Amen.
Wa baba
Fathers,
anasikia aibu hata kumpresent huyu ndo mke wangu huyu.
they are even feeling shame to present their wife like, this is my wife.
Haya yanapitikana in our society.
This is happening.
Unakuta anakamata mke mwingine.
You see, he take his wife on the back.
Jamani, tunasikilizana.
Amen.
Kwa sababu ule mwenye yuko naye amezaa watoto, ana tena ile namba 8 tena.
Because the one she has, she already gave birth to children. She doesn't have number 8 she used to have.
Labda amenyonyesha,
Maybe she has breastfeeding the babies.
kifua kimeongezeka.
The breast have grown bigger.
Now you want a teenager.
Sasa unahitaji kijana.
Do you think when the Lord comes, you're going to go with him?
Unafikiri Bwana akija utaenda naye?
Moto wa milele ndio unakusubiri.
You are going to eternal fire.
And some people in the church, that's the lifestyle
Na watu wengine ndani ya kanisa, haya ndio maisha yao ya kila siku wanayoyaishi.
they are living. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Young people,
Vijana wadogo
Free now.
wako huru sasa.
They can lock up themselves in their rooms.
Wanajifungia ndani ya vyumba vyao.
And you're going to ask, wanafanyaga nini mmavyumba vyao? Wako tu huko huko tu.
And they ask, tunajiuliza wanafanya nini ndani ya vyumba vyao?
Watching pornography.
Wanaangalia filamu za ngono
Phone, who's going to control you?
kwenye simu. Ni nani ambaye atakuwa kuna nini?
You can watch whatever you want to watch.
Unaweza ukaangalia chochote ambacho unapenda kuangalia.
Your parent is not watching you.
Wazazi wako hawakuangalii, lakini mapepo yako pale yanakuangalia.
But the demons are there. They are watching you. Mapepo, unapofungua simu, unaangalia mambo ya pornography, nani ambaye anafurahi pale?
Demons, when you open your phone watching pornography, who is happy?
Mapepo.
Demons.
Mapepo yanafurahia.
Demons are there rejoicing.
Nani ambaye anahuzunika?
Who is grieving?
Ni malaika.
Angels of God.
Jamani, tunasikilizana.
Amen.
And when you die, you are going to go to hell.
Na ukifa utakwenda jehanamu, moja kwa moja jehanamu.
Directly to hell. There you're going to suffer years burning every single day because of a little pleasure of 2 or 3 minutes.
Utaungua, utateseka, utaungua kila siku kwa sababu ya dhambi moja tu ya kujifurahisha kwa dakika 2 tu.
Little pleasure of 2 minutes.
Amen.
Now you're going to be burning days and night.
Utaungua kila siku na usiku utaungua.
Days and night.
Amen.
You can hide your parent,
Unaweza kuwaficha wazazi wako,
but it's been recorded.
lakini yote yamerekodiwa.
And when the rapture comes, the judgment, the Lord is going to show you like on TV.
Na unakuwa ukija hukumu, Bwana atakuonyesha kama kwenye TV, kila kitu kitakuwa wazi.
Everything is going to be open. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wanadharau mwanaume.
People are neglecting their husband.
The man, the husband.
Wanamdharau mwanaume.
This is what it says here.
Amen.
Now, he is seated in a place of honor beside God's throne. Think of all hostility he endured from sinful people. Then you won't become weary and give up. Hallelujah, one. Think about all the hostility that he endured.
Amen.
He endured from evil people.
Fikiri mateso yote aliyoyapata kwa ajili ya watu aliyovumilia.
He gave up. He was the husband.
Alijitoa. Alikuwa mume.
He gave up for yourself.
Alijitoa kwa ajili yako ili uwe wa kwake, umpe utukufu.
So you can be only for him. Give him glory. Do what he wants you to do.
Fanya yale ambayo anataka uyafanye.
Hallelujah, Bwana. He's watching you. You can hide from your parents.
Anakuangalia. Unaweza kujificha kwa wazazi wako, unaweza kujificha kwa wachungaji, lakini anaona kila kitu.
You can hide from the pastors. But he sees everything. Hallelujah, Bwana. Even if you go under your bed,
That's right.
Hata ukienda chini ya kitanda, Mungu yuko pale anakuangalia.
God is there. He's watching you. Then when you die, you will go to hell.
Ukifa utakwenda
Jehanamu.
Young people are dying.
Vijana wanakufa.
They can write rest in peace.
Wanaandika pale pumzika kwa amani, lakini nakwambia hautapata pumziko.
But I will tell you what, you will never, ever rest in peace. No peace.
Hakuna amani.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Because we don't obey.
Kwa sababu hatutii, hatuheshimu.
Because we don't obey. Because we don't obey.
Hatuheshimu.
Hallelujah Bwana. Maana atakuja, he will come.
Because he will come.
Revenge.
Atakuja na kisasi.
Hallelujah Bwana. You didn't take me seriously.
Hakunichukulia kwa userie.
I died.
Nilikufa.
They left me naked on the cross.
Waliniacha uchi kwenye msalaba.
Wamenizomea, they insulted me.
They mocked me.
All the suffering.
Mateso yote.
That's right.
Walinikunywisha maji, ama tuseme niliomba wanipatie maji.
I asked them to give me water.
Chifongo.
Nikapewa, wanaita nini tena?
Vinegar.
Vinegar, sio anasema vinegar nini?
Chifongo.
Huh? Vinegar. Because of you.
Kwa sababu yako.
Because of you.
Kwa sababu yako.
That's right.
This is what we read here.
Mm.
Amen.
He gave up himself for you and for me.
Alijitoa kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Now you don't obey him.
Sasa umheshimu.
When he comes, it's gonna come vengeance.
Akija atakuja na kisasi.
Hallelujah Bwana. Ndio maana alisema kwamba hasira ama kisasi muniachie mimi.
This is why he said, the anger or vengeance, leave it to me.
Kuna siku ambaye Bwana ameweka for his enemy.
There's a day when the Lord is planning for his enemies.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Enemy.
Maadui wake.
Rafiki wa ulimwengu umekuwa nani?
The friend of the world, you have become an enemy of God.
Enemy. Pornography is of the world. Jamani tunasikilizana?
That's right.
Porn ni ya ulimwengu.
Wigs are of the world.
Amen.
Makeup are of the world.
Feki nywele bandia ni ya ulimwengu.
Marriage, marrying 2-3 times, divorcing, it's what? From the world.
Kuoa wanawake watatu wawili yote ni ya ulimwengu.
Everything of the world, it is gonna come now.
Yote ya ulimwengu. Bwana atakuja.
Hallelujah Bwana.
Amen.
That's right. Yeah.
Maana alisema kwamba women obey your husband.
Because he says, mwanamke mheshimu mume wako.
Just like the church with what?
Kama jinsi kanisa
With Christ.
I don't Kristo, yeah.
inavyotii Kristo.
He is the husbandman.
Yeye ni mume.
We need to humble ourselves and be a church full of wise, wise virgin.
Tunahitaji tunyenyekee. Tuwe kanisa ambalo tuna akili ambao wanawake ambao ni virgin, mabikira.
Even though we are in the church, keep quiet.
Amen. Hata tuko ndani ya kanisa, nyamaza.
Tulia ndani ya kanisa. You go home, go on your knees.
Unaenda nyumbani, piga magoti, jichongee.
Accuse yourself. You need now.
Unahitaji sasa.
Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Those who have already died, they cannot ask for forgiveness.
Wale ambao walishakufa hawawezi kuomba msamaha tena.
If you are here, it's by the mercy of God.
Kama uko hapa, ni rehema za Mungu.
That's right.
Maybe you could have died today.
That's right.
Labda ungekufa leo.
You know, I woke up this morning.
Niliamka leo, nilikuwa soma neno.
I was reading my scripture. And then I went on a Facebook page.
Nikaona kwenye Facebook kuna mtu ambaye amekufa.
There's a man who died here. We know him. My wife also know him.
Tunamjua, mke wangu pia anamjua.
And I told my wife, mtu fulani amekufa.
Nimwambia mke wangu, fulani mtu, somebody died.
And she was like, wewe hujui kuambia mtu habari.
Eti you don't know how to tell somebody the news.
This is how you, hii ndio kisu unaniambia habari kama hiyo.
How can you report to me like this?
So she wanted me to tell her, nice baby, someone has a problem.
Hata kama baby, kuna mtu ambaye ana matatizo.
No, he died.
Hapana, amekufa.
Ushaenda kukilio ndugu. Kila mtu anaogopa.
Have you ever gone to the funeral? Everybody is scared.
Eh? Na watu bali makapi yote yatatupwa moto, rafiki utaku. No, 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 no.
Utakuwa wapi?
Don't say rafiki.
Useme rafiki, mi sema wewe, you.
Me. Mimi nitakuwa wapi?
Where will I be?
That's right.
You see that?
Yeah.
Unaona?
This is our time for us to get ready.
Huu ndio muda wetu. Muda wetu wa kujiandaa.
People are dying.
Watu wanakufa.
Very young age.
Vijana wadogo sana.
30 years, 40, 60, 17.
Miaka 30, miaka 40. Amen.
They will be separated from the Lord, from the rest of their life.
Watatengwa na Bwana katika maisha yao yote.
Now, the life with the Lord is eternally.
Sasa maisha yao ni ya milele.
That's right. That's right.
Hii maisha umepata ni, what do you gain here?
Unapata nini katika haya maisha?
You go to work, you come back.
Unakwenda kazini, unarudi, unalala kanisani.
You sleep to church. You finish school, college, you get married.
Unamaliza masomo college, unaoa, unaolewa, lakini mwisho ni kufa.
But the end is going to be where?
Ni kufa.
Pua yako iko wapi? Where's your nose?
Where is your nose located?
Eh?
Angalia chini.
Down, chini on the ground.
The Lord has already said, you came from the dust
Bwana alishasema ulitoka ndani ya udongo
Mm-hmm.
and you will return from the dust.
na utarudi tena kwenye udongo.
That's right.
Wangapi wanapenda kumuona Mwenyezi Mungu?
How many here want to see the Lord?
How many people?
Ni wangapi wanapenda kumwona Bwana?
All of us.
Sisi sote.
Si tunapenda kumuona Mwenyezi Mungu.
We want to see the Lord.
Yes.
Do you know the only way to see the Lord?
Unajua njia pekee ya kumwona Bwana ni kufa?
It's by dying.
Yes.
Do you know that?
Ndio.
Our body has no place in heaven.
Miili yetu haina nafasi mbinguni.
Do you know that?
Yes.
Unajua hilo? Wow.
So.
So that means this is only temporary.
Inamaanisha huu mwili ni wa muda.
Dada, tunasikilizana?
Amen.
Hauwezi ukamuona Mwenyezi Mungu kama hujakufa.
You cannot see the Lord if you haven't died.
Tutakufa sisi sote.
All of us will die.
Hiki kimwili hiki kisitudanganye.
This body,
That's right.
do not let it deceive you.
Kuko siku tulikuwa kwenye kilio mimi na ndugu pale.
The other day we were in the funeral, me and my brother there.
I see that young man, very young.
Niliona yule kijana mdogo sana.
Alikuwa na miaka ngapi ndugu?
How many years was he?
20.
20 years.
Wow.
Iko pale amelala.
He's there, laying there.
Huu mwili huu.
This body.
You put makeup.
Unatia mapambo.
If you don't put tomorrow, you will be the same way you are.
Amen.
You see that?
Amen.
Jamani, tunasikilizana.
Amen.
Now, think.
Sasa fikiri.
Let's read our last book.
Tusome andiko letu la mwisho.
Please forgive me.
Samahani, mnisamehe sana.
This is our last book and we will be going.
Hili ndilo andiko letu la mwisho na tutakwenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let's go very quick.
Tusome haraka.
Very quick.
Amen.
Watesalonika wa pili.
Second Thessalonians.
I have so many stuff, but we're going to stop from here.
Amen.
Kuvuga meshi siko kuyamara.
Sio kumaliza.
Naraejeji.
Amen.
Second Thessalonians chapter 2 verse 8.
Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 8.
Tunasoma Wathesalonike wa pili sura ya pili na mstari wa 8.
Amen.
Oh, 9. Yeah, 9, yes. Sura ya kwanza mstari wa 8.
Sura ya kwanza.
Chapter 1 verse 1, verse 8.
Second Thessalonians chapter 1 verse 8.
Amen.
Tunasoma.
Or let's go to 7. Let's start at 7 and 8.
7 kisha 8.
Na kuwalipa ninyi mteswao mara pamoja na sisi wakati wa kufunuliwa kwake Bwana Yesu kutoka mbinguni pamoja na malaika wa uweza wake. 8. Katika mwili wa moto,
Katika mwali wa moto.
mwali wa moto.
Now you need to, let me read in English. In a flaming fire, bringing judgment on those who don't know God and those who refuse to obey the good news of our Lord Jesus Christ.
Amen.
Tisa inasema hivi. Tisa ndugu, soma tisa.
9.
Yes.
Yeah.
Watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake.
Okay. Let me read. Then they will be punished with eternal destructions. Eternal destruction. Forever separated from the Lord and from his glory, glorious power. Let me go to 10. When he comes on that day, he will receive glory from his holy people, praise from all who believe, and this is include you, for you believe what we told you about him.
Amen.
Okay, 11. Tumalizie hapo 11. 11. 11.
Tunasoma.
Ele, 11.
Kwa hiyo tunawaombea ninyi siku zote, ili Mungu wetu awahesabu kuwa mmekustahili kuitwa kwenu, akatimiza kila haja ya uweza na kila kazi ya imani kwa nguvu.
Okay. Na kwenda Warumi 2:1.
Romans 2:1.
Romans, for those who have the right, you can watch live, but I'm going to read here.
Amen.
You may think you condemn such no, Hebrews. Hebrews second.
Waebrania sura ya pili.
Waebrania sura ya pili.
Hebrews 2.
Hebrews 2 and verse 1.
Amen. Verse 1. 2:1.
So, we must listen very carefully to the truth we have heard, or We may drift away from it. For the message God delivered through angels has always stood firm, and everyone who violated of the law and everyone act of disobedience was punished. So what makes you think we can escape if we ignore this great salvation that was first announced by the Lord Jesus himself and then delivered to us by those who hear him speaking? Hallelujah, Bwana. I would like English to read here the three. Tatu.
Tusome tatu. Tunasoma. Sisi je, tutapataje kupona tukipuuza wokovu mkuu?
Wanasema nini? Tusipojali. Kiswahili kingine wanasema nini? Tukipuuza.
Tukipuuza wokovu mkuu namna hii.
Ngoja. Haiko kusema kwamba tumekataa.
It's not to say that we refuse.
I'm finishing here. Close your Bible.
Namaliza, funga Biblia yako.
You can stay there.
Amen.
But everybody else, let's close our Bible.
Amen. Tufunge Biblia zetu.
You see? We finish here.
Tunaishia hapa.
Now, this is the question.
Hii ndio swali.
Ndugu amesema nini pale tatu?
Tunasoma tena.
Twende pole pole hapa tumemaliza hapa.
Amen.
Sisi je, tutapataje kupona tukipuuza wokovu mkuu namna hii?
Sisi je? Okay, kile Kiswahili wamesema nini? Tusipojali, eh? Kuna kukataa
That is refuse
na kupuuza.
and disobey.
Haiko kusema kwamba tumekataa.
It's not to say if we refuse, we
Ila tumefanya nini?
Tumepuuza.
neglect.
It's like you have a car.
Ni kama vile una gari,
The car is taking you to work every day.
gari yako inakupeleka kazini kila siku,
But it shows you check engine, check engine.
lakini inakuonyesha angalia mafuta, engine, engine.
The oil, the oil. And then that car break it down.
Na hiyo gari inaharibika, inasimama.
You didn't pay attention to what the car was talking.
Hakukuwa mwangalifu kwa ile ambayo gari ilikuwa inakwambia.
Now, kuna masnow sasa.
So there is no now.
You're going to see the importance of the car when you don't have the car anymore.
Utaona umuhimu wa gari wakati ukiwa una gari.
Unaona hiyo? Kama simu yako.
If your phone,
Unaenda ku Walmart, umesahau simu kunyumba.
you go to Walmart, you forget your phone, your car is problem.
Gari inaharibika. Utaita nani? Uko mu highway.
Who are you going to call and you are in the highway?
Lakini ulipuuzia maana haiko iPhone 6 Pro. Which one is the new phone here? 16 Pro. Is that 16? Maybe you have a Nokia, the old Nokia. Umeizarau, I don't want to work with this phone. Watu watanisikia aibu. You see that? But in the middle of the road, you have an accident.
Katikati ya barabara unapata ajali, unahitaji mawasiliano.
You need communication. Si utasikia, utaona sasa umuhimu wa ile simu ambayo ulikuwa unadharau.
Now you will see the importance of the phone which you had.
Bwana Yesu asifiwe.
That's right.
You must be foolish ya kudharau simu wakati wa matatizo.
Inabidi uwe mjinga. Hapana, uwe na akili.
Now, tunaambiliwa hivi.
You are being told, how are we going to be saved if we ignore?
Tutawezaje kupona tukipuuzia? Hatukukataa,
We do not refuse.
bali tulifanya nini?
We ignore.
Eh?
We ignore.
You see that?
Amen.
We are all in the church here.
Tuko sote kanisani hapa.
Lakini kuna wale ambao wamekataa kanisa.
But there are those who refuse to come to church.
They don't want nothing of the church.
Hawataki lolote kuhusiana na kanisa.
There are some people, they will be like, I hate that preacher.
Kuna wengine, namchukia yule mchungaji, yule mhubiri.
He always preach about people.
Anaongelea kuhusu watu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Kuko mwingine kama ameenda amenyolewa kwafe ya hivi.
Somebody else want.
Mhubiri akisema makwafe, mhubiri alimniongelea tu juu mimi nilikuwa na ile kwafa ameniongelea. Au hawahi kuona hivyo?
That's right.
Eh? You see? Instead of you examining yourself, you are stoning the preacher.
Badala ya wewe kujichunguza mwenyewe, unaanza kumpiga mhubiri mawe.
Tutawezaje kupona tukipuuzia?
How are we going to escape
Sisi je?
We are ignoring.
if we ignore?
You have the Bible, but you never read it.
Uko na Biblia lakini haujawahi kusoma.
You have time to pray.
Una muda wa kuomba.
Social media is taking your time.
Mitandao inachukua muda wako.
You work every day, you don't have time to pray.
Unatumika kazi kila siku lakini hauna muda wa kuomba.
But you come to church on Sunday.
Lakini unakuja kanisani Jumapili.
You don't take salvation seriously.
Hauchukui wokovu wako Kwa ukweli.
Sisi je, tutapataje kupona tukiupuuza wokovu mkuu namna hii,
How are we going to escape? Do you think if you die, do you have insurance, you're going to go to heaven?
Unafikiri kwamba ukifa leo utakwenda mbinguni?
ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia?
Ulinena na Bwana yeye peke. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunasikilizana.
Amen.
Kwa hiyo ukiwa mwanamke ambaye hauheshimu mume wako,
So, when you are a woman who you don't respect your husband,
Mungu asifiwe, kwa sababu sheria ya ndoa tumeambiliwa tuoe mara moja tu.
may God be blessed, because the law of marriage, we are told to get married only once.
Lakini nawaambia watu wa ulimwengu hawana sheria.
But the people of the world, they do not have the law.
Mke akimsumbua nyumbani anaendaka ku club.
When the woman bring trouble to the husband, the husband go to club.
You see? Are we there, church?
Tuko hapo kanisa.
Yes.
Are we there, church?
Yes.
When you go to hell here, do not blame the Lord.
Ukienda jehanamu hapa, usimlaumu Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
When you go to hell, don't blame my God, your God.
Ukienda jehanamu, usimlaumu Mungu wangu, Mungu wako, kwa sababu anaongea na wewe kila
Because he is talking to you every single day.
That's right.
siku.
Take the husband seriously.
Mchukulie mume wako kwa ukweli.
Usipuuzie.
Do not ignore.
I know we are human beings.
Ninajua sisi ni wanadamu.
It's tough time to obey the Lord.
Ni ngumu sana kumtii Bwana.
Don't be quiet.
Usinyamaze.
Tell him, God, I'm trying to obey you, but I'm still in these chains.
Mwambie Bwana, ninajaribu kukutii, lakini bado ninabaki kwenye haya hivi vifungo.
When you talk to him, he will listen to you.
Ukiongea naye atakusikiliza.
That's right.
He's a father
Yeye ni baba
Yes.
and he's going to fix you.
na atakutengeneza.
That's right.
That's the beauty of our God.
Huo ndio uzuri wa Mungu wetu.
Yes.
But you have to talk to him
Lakini inabidi uongee naye
That's right.
and build a good relationship with him.
na ujenge uhusiano mzuri na yeye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
If you are sick, come in front.
Kama unaumwa, njoo mbele.
If you need prayer, come in front so we can pray for you.
Kama unahitaji maombi, njoo mbele ili tuweze kukuombea.
Kwa wale ambao ni wagonjwa,
Those who are sick,
kwa wale ambao wana mahitaji mbalimbali,
those who have prayer points, prayer requests,
please come so we can pray for you.
come on the front so we can pray for you.
We're going to pray for you, but the one who is going to do is the Lord himself.
Tutakuombea, lakini anayetenda ni Mungu mwenyewe.
Do you believe Lord can heal you today?
Unaamini kama Mungu anaweza kukuponya leo?
Do you believe the Lord can take everything that you have today?
Unaamini kama Mungu anaweza kuondoa lolote ambalo uko nalo siku ya leo?
Hallelujah, Bwana. Just have a faith.
Uwe na imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na imani.
Amini.
Matendo ya Mitume 2:38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
That's the promise. Hiyo ni ahadi. Unatubu dhambi zako, batizwa katika jina la Yesu Kristo na upokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Kristo. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Oh Bwana, gusa watu wako Bwana. Kristo Masia. Haleluya Bwana. Wewe ambaye ni baba wa kanisa, kichwa cha kanisa, e Bwana. Ninawaleta watu wako wagonjwa hawa mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ulisema kwamba lolote lile ambalo tutakaloliomba na utatusikiliza. Haleluya Bwana.